Tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko mwishoni mwa Shaabani, tuko mwishoni.
Ndio, ndio,
Labda wewe, labda nikuulize, najua wewe umesema kwamba ni Hamisa Mohamed Matukuta, kwamba ni Muislamu manake.
ndio. Naam kabisa, dhahiri.
Unaifahamu vipi Ramadhani wewe?
Ndio,
Ramadhani unaifahamu vipi? Ukiambiwa Ramadhani inakujia hisia gani katika fikra zako yani?
ndio. Okay, asante sana.
Naam,
Ramadhani, unapotaja Ramadhani, unapofika mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu.
naam, naam, naam,
Sio kwamba miezi yote sio mitukufu, yaani mwezi huu unakuwa ni umebarikiwa kwa sababu unakuja kwa mwaka mara moja.
naam, naam,
Kwa hiyo endapo Mwenyezi Mungu anapokuweka uzima mwaka hadi mwaka ukaiwahi, kwanza ni jambo la kushukuru,
naam, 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 naam,
na baada ya kushukuru, kinachotakiwa tufanye jitihada, tupokee mwezi na tufunge Ramadhani kwa moyo mmoja mpaka siku 39.
naam, naam, naam.
Ukishaondoka tunaendelea na majukumu mengine.
Nimefunga katika mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Lindi.
Wa Dar es Salaam, wa Lindi. Ndio, ndio.
Unaona kuna tofauti gani kati ya ukifunga Dar es Salaam na ukifunga Lindi? Yaani Ramadhani hapa unaona kweli kuna mambo gani ambayo unayaona wewe yako tofauti kwa haraka haraka?
Kwa haraka haraka lazima kidogo, Ramadhani haina tofauti.
Naam, naam, naam,
Ramadhani inakuwa ni moja, ila sema katika mazingira ya kufungia.
naam, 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 naam,
Unaona, kuna mazingira ya Dar es Salaam na kuna mazingira ya Lindi.
mkoani. Naam,
Ehe, lakini Ramadhani inakuwa ni moja ile ile, ila sasa mazingira ndio yanakuwa tofauti.
naam, naam,
Sasa hapo nitakuweka vizuri, labda mazingira ya huku ya mjini nimeshafunga Ramadhani na nimeshaelewa mazingira jinsi yanavyokuwa.
naam, naam.
Kiukweli, labda twende katika manake
Labda niseme kitu kimoja. Je, katika upatikanaji wa futari kati ya ukiwa Dar es Salaam na ukiwa mkoani, upatikanaji wa futari yani unauona uko vipi?
ndio. Okay, hilo sawa. Upatikanaji wa futari unapokuwa Dar es Salaam kiukweli unakuwa mgumu.
Naam, unakuwa mgumu.
Ehe, unakuwa mgumu kwa sababu Dar es Salaam unafunga Ramadhani, na ukishafunga Ramadhani
Ehe. Naam. Mm.
kwa mfano Ramadhani ukishafunga inatakiwa baadaye upate nini? Futari.
Naam, naam,
Unaona? Sasa unakuta kutokana na maisha yenyewe jinsi tulivyo, unakuta mwingine ni riziki kwake inakuwa mtihani yani.
naam,
Ehe, anaweza akapata maji tu, kwa sababu nimefunga hapa Dar es Salaam na nimeona ugumu wake, na nimeenda kufunga mkoani nimeona ugumu wake na urahisi wake. Mkoani sasa kidogo kuna unafuu kwa Ramadhani, kwa sababu mkoani, kama mkoani shambani tuseme, na maana kule hata kama hauna hela unaweza ukafuturu kwa kutokana na nini, umejishughulisha na vilimo,
naam, naam, naam. Mm. Mm. Naam. Ah, kwa hiyo kuna mazao ambayo utakuwa nayo ndani.
kuna mazao ya kupanda. Ehe, ehe, tunakula kule, kuna magimbi, viazi vitamu, unaona.
Naam, naam.
Kwa hiyo ni kazi ya kwako wewe ni kujishughulisha tu. Ukishajishughulisha mpaka mwaka hadi mwaka kama hivi, wewe Ramadhani kule unaiona simple, tofauti na huku.
Mm. Naam. Nyepesi.
Huku shehe wangu Ramadhani ngumu, na ndio maana kila mtu anaweza kusema ishafika mwezi wa Ramadhani tu, wakati natakiwa sisi Waislamu ukifika mwezi wa Ramadhani ndio tunafurahi, lakini leo hii mtu shehe wangu nafika mwezi wa Ramadhani, yani anakuwa anaukasirikia kutokana, anasema mimi hali yangu mimi nijia hali, yani siko vizuri, siko vizuri, unaona, kwa hiyo iko kama hivyo.
Ah, naam, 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 naam. Ajijua mwenyewe. Na kwa hiyo anaona kama vile jambo ambalo ni akujiandaa limekuja ghafla tu yani.
Naam, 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 kabisa, dhahiri kabisa.
Sasa na baada ya hapo, baada ya kufunga ile Ramadhani, kuna majukumu kama yale ya kuandalia vijana nguo za sikukuu.
Ndio, ndio.
Yale nao pia yakoje kwa kule kijijini kule?
Kwa kule kijijini inakuwa kwa sababu kama mimi labda binafsi, ndio naweza nikasema kwa mkubwa
Naam. Mm.
wala haina maana labda kusema kuvaa nguo sijui kufanya nini, unaona, kutokana na hali yenyewe, ila kwa hali yenyewe anaijua, ila kutokana kwa mtoto basi inshallah kile kile Mungu alichokujalia basi utaenda kuwachukulia viwalo, kwa sababu mtoto ni mtu wa kuridhika.
Naam. Anaijua hali yenyewe. Naam. Naam. Naam.
Ehe, ukimchukulia suruali zake mbili tatu, akila wali pale, ukimpa 200 basi anaenda kufanya.
Mm. Naam. Na.